Maaskofu mlio hapa, wachungaji, Father ambaye alituhubiria, ndugu viongozi wote wenzangu na wananchi wa hapa Meru, Lare na Igembe North, hamjambo. Antu ba Meru, mugeni, mugeni kaire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione. Hey! Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Lare, hapa Meru siku ya leo. Na leo nimefika Lare na nimeona tofauti. Kawaida mimi nikifika Lare hapa mambo ni mengi, tarumbeta, sijui sarakasi mingi, lakini leo mimi sikujua mko watulivu sana kiasi hii, na mimi nataka niwapongeze. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana kwa wale wote, hasa maaskofu wetu ambao walikubali na wakapanga hii mkutano tuweze kuja hapa tupate ibada hii. Na tumekuja hapa vile ndugu yangu Taitumu alivyosema, tumekuja hapa katika ibada ya shukrani. Na Father Kaimenyi ametuambia ni vizuri kuwa na shukurani. Na tumekuja hapa kumshukuru Mungu pamoja na nyinyi. Hapa Meru tulikuja kuwaomba kura, mkatupatia kura nyingi, mkatuongezea maombi zaidi, na yeye Mungu akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme asante sana. Achana huyo jamaa ata relax tu hapo, nitamuona baadaye. So mimi nataka niwashukuru sana watu wa Meru, niwashukuru sana watu wa Lare kwa kutukaribisha hapa Meru. Na mimi nataka mjue ya kwamba ile imani mlituonyesha na heshima mlitupatia, na sisi nikizungumza kwa niaba ya viongozi wote hawa ambao nilichaguliwa na wao, wakiwemo MCAs, wabunge, seneta wenu, gavana wenu, Riggy G hapa na mimi. Mimi nataka niwahakikishie tutawafanyia kazi kwa kujitolea na kwa bidii. Narudia tena, watu wa Meru, kwa kura zenu na maombi yenu, narudia tena kusema asante sana. Na vile niliwaeleza wakati tulikuwa hapa kwa mkutano, niliwaambia tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, ni kazi itaendelea mbele. Na mimi nataka niwahakikishie kazi ndio itaendelea mbele. Na yale tulikubaliana na nyinyi, niliwaambia vile vile, ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Ahadi ambayo tuliandikiana na nyinyi katika manifesto yetu, hiyo manifesto yetu tutaitekeleza kikamilifu, kwa sababu ndio njia ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Mimi nimefurahi sana kufika hapa katika mkutano huu mkubwa sana. Na ningependa niseme nikiwa hapa Meru, na niwaambie Wakenya wote ya kwamba sisi kama raia wa taifa la Kenya, kama wananchi, citizens wa taifa la Kenya, hii Kenya sisi ndio wenyewe, na tusingojee mtu mwingine ama tusitarajie watu wengine wakuje washughulike na mambo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya taifa letu la Kenya Ni mambo yetu kuyashughulikia. Sisi ndio tutajenga hii nchi, sisi ndio tutafanya hii nchi isonge mbele. Na mimi nataka niulize kila Mkenya mahali alipo, sote tujue ya kwamba Kenya hii itasonga mbele, itabadilishwa na sisi kama Wakenya. Sisi ndio tutajenga taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo